Mgogoro mkubwa katika maendeleo ya taifa letu la Tanzania wala sio pesa, wala sio uwekezaji, wala sio ajira kwa vijana, wala sio mambo mengine tunaita umaskini, ni kukosekana kwa akina baba walio imara. Naomba hii muandike. Mgogoro mkubwa kwa taifa sio kukosekana kwa pesa, sio kukosekana kwa uwekezaji, sio kukosekana kwa ajira, sio umaskini uliopo Tanzania, bali ni kukosekana kwa akina baba walio imara. Na tafiti zinaenda mbali kidogo, tafiti pia zipo. Kwa mfano, inasemekana zaidi ya 39% ya watu wanaoishi Tanzania, inaonekana familia nyingi zaidi ya 39% wanaishi bila wababa, wanaishi bila wababa, ambapo kuishi bila wababa kunaonekana ni chanzo cha hizi familia kuishi chini ya umaskini. Kuishi chini ya umaskini maana yake kukosa pesa. Kwa hiyo kumbe unaona kukosekana kwa baba bora kunaunganishwa na kukosekana kwa pesa, kunaunganishwa na uwepo wa umaskini. Hebu tulitazame katika namna hiyo kwamba kumbe kukosekana kwa baba ni chanzo cha umaskini. Kukosekana kwa baba nyumbani ni chanzo cha umaskini na kukosa pesa. Kumbe ni jambo la muhimu ambalo tunatakiwa tuliangalie, kwamba kama wengi tumekuwa tukipambana tunasema pesa sijui zimefanyeje, uwekezaji, unemployment, ajira sijui zimefanyeje, tunafikiri ndio tatizo la taifa. Kumbe tatizo la taifa sio hivyo, ni kukosekana kwa akina baba kwenye familia. Kukosekana kwa akina baba kwenye familia. Sasa kama baba kwenye familia amekosekana, ndo chanzo cha umaskini. Unaliona taifa likienda wapi? Unaliona taifa likienda wapi, wakina baba? Unaliona taifa likipotea na kuangamia. Kwa hiyo ili taifa lisiangamie, lazima tuheshimu uwepo wa kina baba. Na kuna mahala kwenye Biblia wanasema ukishindwa kuheshimu, taifa lolote litakaloshindwa kuheshimu baba litapata adhabu ya kuzalisha kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Litapata adhabu ya kupata kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Wakati huo kizazi ambacho kina umaskini, kizazi ambacho hakina pesa, kizazi, unajua unapozungumzia kizazi ambacho hakina mwelekeo, ni kizazi ambacho tunaenda kuangukia kwenye tabia za Al-Shabaab. Baba akishindwa kutengeneza uasilia wake kwa mtoto, akishindwa kutengeneza mtazamo kwa mtoto, akishindwa kutengeneza uhalali wa mtoto wake, akishindwa kutengeneza tabia yake kwa mtoto, akishindwa kutengeneza njia zake na ndoto zake kwa mtoto, huyu mtoto anakuwa sio halali. Huyu mtoto hana cha kujifunza, mtoto hana cha kutegemea. Huyu mtoto ndo hao watoto wataitwa panya lodi. Ni maneno magumu sana, lakini yakiwa na lengo la kuwakomboa hawa hapa. Natamani sana wababa na wanaume Mkomboke katika maarifa ya leo. Mungu awape neema na awatie nguvu ya kuelewa hiki ninachokizungumza. Kina maana kubwa katika maisha yenu. Nimesema baba mmoja akiamua kukaa kwenye maarifa na hekima ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu, baba mmoja ana uwezo wa kukomboa jamii. Tunamtaka baba ambaye atakuja kuwa baba wa taifa. Manake nini? Baba ambaye akisema familia inamsikiliza, jamii inamsikiliza.